Karibu sana tena kwenye Tukuza. It's a pleasure having you. And moja kwa moja, earlier on we had Innocent Persons. I believe those guys are coming up very well.
Oh, they're picking up beautiful.
They're loaded.
Yes.
They're loaded. And that is a good place to start. Eunice Njeri, wapi makofi ya Eunice Njeri bana?
Wewe.
Ah. Hey, it's been a while.
Yes.
It's been a minute.
Asante.
Karibu sana Eunice.
Asante sana. Nashukuru.
Bwana amekuweka.
Ameniweka tu hivi hivi tu mkiwa.
Na bado uko na kibez tu.
Akitoki akiendi.
Ah.
Kibez akiendi.
Kiko pale pale.
Karibu sana.
Asante. Nashukuru Ndiema.
You're one of the most credible gospel artists we have in our time in this country.
Jehovah amempigania.
What is credible in English?
What is credible in English?
Dependable.
Ukiuliza watu ni gospel artists wa gani ambao unaamini wameokoka, wanapenda Bwana na wanaimba injili ya Yesu, watakwambia ni Eunice Njeri
Koka. After Angela.
Sawa.
after Angela Chibalonza.
Nashukuru. Nashukuru Mungu.
Unajisikiaje watu wakisema hivyo?
Napiga magoti jioni naambia Mungu asante.
Eh?
Amen.
Asante sana kwa sababu hata kunyenyekea pia lazima ni muhimu, lakini it's hard to stay humble and to not be carried away by people's words, because we are only called to please one person, and that's God.
True. True. That's God.
Yes.
So much has happened in the gospel industry.
Yes.
Muziki imekuja, watu wameenda styles different. Yani wengine wameenda sijui wapi, lakini styles zinakuja zinaenda, lakini wewe umebaki pale pale.
Style zinakuja zinaenda. Inabaki Yesu tu.
Siri yako ni nini, Eunice?
Hakuna siri. Kitu yenye iko ni Yesu alikufa msalabani.
Come on.
Na hata miaka 1,100 kutoka sasa itabaki Yesu alikufa msalabani.
Yesu kufa msalabani.
Ukiimba juu ya hiyo itakaa.
Wow.
Itakaa.
Wow, I like that. Yani bottom line ni it's the cross.
It's yes.
That's where we all run to.
Yes, the word of God remains. It was preached years before we were born.
True.
It will remain years after we are leaving, we leave this earth.
Wow. Kwa hivyo swag itakuja iende.
Inakuja na inaishia.
The word of the Lord never changes.
Na inakuja ingine mpya noma kushinda ile yako.
Mpya.
Alafu wewe unabaki pale unashtuka. Tuko inabaki hapo hapo.
Lakini neno linabaki. It's been a long time ulienda Canada, ukakaa Canada kwa muda.
Yeah.
Ulienda Canada nini?
Mission.
Ulienda mission.
So mara nyingi hata kama naimba mimi hufanya mission, nafanya nakwenda Lodwar. Last week tulikuwa Mwingi, nafanya mission zenye kwenye watu hawaendi, wasanii hawataki huko hata kidogo.
Wow.
Yeah?
Huko mnalala nje.
Unajua watu wakienda mission high school, wewe unaenda mission Canada.
Canada surely. By the way, I told God, take me anywhere. Mimi nilikuwa najua Mungu atanipeleka Somalia.
True. Na before hata uende Canada, umekuwa Lodwar. These are places Kroba where mnaenda mnalala nje.
She's given back to the country.
Yes.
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 The person who took me to Canada, the Reverend, I met her in Lodwar.
Wow.
What?
Yes.
Mulikutana Lodwar huduma.
Lodwar, huduma.
Akasema tuende sasa Canada.
Akasema, Eunice, wewe utaka nini? Nikamwambia sasa nitaka kwenda huko kwenu nikaimbe.
Wow.
When she had that and she took it with her heart. Tulika 1 year preparing for me to go, and we had to arrange, like the embassy had to see what am I going to do for 6 months with a visitor's visa. So I had to show every week.
Amazing.
And imagine alikuwa anaambia watu kuna msichana anatoka Afrika mwimbaji, nataka imbe kanisa yako. They didn't, nobody complained, nobody said no.
Wow.
I got all yeses, and 6 months we were overbooked. I came back,
Go
Oh my
yes,
every weekend you are
goodness.
every week.
throwing a show.
Every week.
Every week.
Sasa ulikuwa unaimba wapi Canada? Kila siku?
Nilikuwa naimba churches, small fellowships, big fellowships, big churches, small churches.
Wow. Wow.
I did concerts to raise money for Lodwar a lot.
Wow.
And nika pia changisha pesa kidogo ya kujenga shule, nina kashule kadogo. Kana watoto.
Wow. Uko na kashule ati kashule.
My mom started a school, and I wanted to build that with what I had or what I got from CDs and sales.
Wow.
So we are in the process of building that, and it's coming up very well.
Amazing. Where's the school?
It's in Nanyuki.
Okay. Well, when you're an international star.
At international star, mambo gani?
Yes.
So what was the reception for you in Canada?
Hakuna Mungu tu. It was overwhelming, and I didn't go, I went to only one African church, and only the rest was all white dominated.
Oh.
And I told God, yani naimba nyimbo zangu za Kiswahili, unaona mtu amesimama analia machozi.
Oh my.
And I told God, it's not because I'm crying, because I'm not crying.
What?
Mi nasikia kucheka juu nashindwa huyu hata hajui nasema nini.
Manini?
Na nataka kulia.
Lakini amelia, wewe unaambia Mungu, wewe ndo uguza mioyo ya watu. It's not my song, it's not my melody, it's not how I do it. It's just you using me.
And he chooses the language he wants to bless his people.
Wow.
Yes, and he chooses whatever language. The language of heaven is one.
True.
Just love. If you love people, then everything flows.
Hey, umegrow.
Amen. Nimegrow.
Oh my
Nilikuwanga katoto.
Wow, that is awesome.
But look what God has
Tulifikiri utapata bwana huko Canada. Nilikuwa nasikia fununu wazungu
Hmm?
done.
walikuja wengi wakiitisha, wakipanga laini.
Wakipanga laini.
What happened?
Shida. They come, but they're too young. Yeah, naambia bana mimi mama yenu.
Eh?
Kwa hivyo tutarajie Eunice unaweza enda laini.
Sasa unajua ukitembea tembea kidogo mnabadilisha mind.
Eh.
Okay.
You change your mind. You say, God, wherever you come from, even if it's India, Lord, I will go.
When you become more exposed.
Like, nimekubali.
Nimekubali.
Yeah.
Vile inakuja.
It's okay.
Amazing. You have a new album and you're launching it soon.
I have a new album. It's not, yes. It's not actually new, new, because it's the song Nimekubali.
Tell us about it. Uh-huh.
The CD is called Nimekubali, but it took me a long, a long time to finish it.
Okay.
So right now it's done, and I pray that it will be a blessing to people.
Amen.
And I pray that somebody will get saved.
True.
Hata kama ataona ka pirated CD amenunua finje. Lakini tuna encourage anunue origi.
Yeah.
I just pray that you'll bless somebody, and I hope somebody gets healed or whatever addictions that you have at home or whatever is making you watch this program right now, that it will heal your life, because Jesus has carried all our problems.
True. Amen. True.
When we say yes and surrender to him, he can do anything. So this album is all about surrender.
Aha.
So nimekubali.
Nimekubali. I love that song. Nimekubali.
Nimejiachilia hivi hivi.
When are we launching it? Are the plans ready?
Not yet.
Okay, lakini utatuambia bila shaka.
Nitawaambia. Tarudi hapa.
First, enjoy the music on air.
Yes.
Enjoy the music on air.
Yes.
Thank you very much. Tutakuwa tunarudi na Eunice Njeri baadaye kidogo.
Thank you.
She will be doing Nimekubali together with the dancers. But right now we want you to watch a new video. Kroba, tell us about that.
Yes. In fact, Roger tumpatie the honors of her introducing the video.
Please, introducing. That is your
Yes.
Angalia ile kamera.
camera.
Yeah. This song, viewers, is called Ulibeba. It's basically Isaiah 53, where Isaiah prophesied about Jesus Christ. And he said that he was going to come and carry all our burdens, our transgressions. And the Bible says that he, after hata kuteswa hiyo yote, alinyamaza kimya, because he knew that he was saving somebody like you and me. So skiza, and it's not a song to make you jump or anything, but I want you to listen. In Jesus' name, amen.
Amen. Tunakupenda.
Kabisa.